Katika kuendelea kuboresha huduma za Shirika la Ndege Tanzania ATCL, leo wamezindua huduma mpya ambayo itamwezesha mteja ambaye anataka kusafiri na ndege hizo kulipia huduma kidogo kidogo, yaani kwa kibubu. Hii itawawezesha wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiona labda bei ni ghali kwa kuweza kulipia kwa wakati mmoja, basi kuweza kulipia kwa awamu.
Mkilipia ofisini kwetu, lakini baada ya muda tunafanya mazungumzo na mabenki ambapo mtaweza kuwa mnaingia mkataba, wateja wataweza kuingia mkataba na mabenki, na ukiachana mabenki pia tuna mpango wa kwenda kwenye kampuni za simu ili waweze pia kuweza kulipia kwenye utaratibu huo wa malipo kwenye simu. Masharti ya utaratibu wa tiketi hizi za kibubu utakuwa kama masharti ya kawaida tu ya wateja wetu kwenye tiketi zingine. Cha muhimu tu zaidi ni kwamba Air Tanzania kama Air Tanzania, utofauti wetu ni kwamba tuna mtandao mkubwa sana wa ndani ambapo mpaka sasa hivi tumeshafanya coverage karibu kwenye miji yote ndani ya nchi, tukiangalia kuanzia Songea, tunaenda Songea, tunaenda Mbeya, tunaenda Kigoma, tunaenda Mwanza, tunaenda Bukoba, Dodoma, Tabora, na bado mpango hautakuwa na limitation. Unaweza ukautumia mpango huu pia kwenda kwenye nchi zetu jirani na katika zile safari zetu za kimataifa ambazo mnazifahamu kama ya India na za China ambazo zitarudi hivi karibuni.
Asante. Na katika kupunguza makali hayo ya kulipia kidogo kidogo, katika mpango huu pia tumekuja pia na zawadi. Tunasema ni zawadi. Zawadi yenyewe ni, nitamwomba hapa Grace Magubo aweze kuelezea kwamba zawadi yenyewe tunayokuja ambayo imeandamana na huo mpango ni ipi. Karibu Grace.
Haya, sasa Kibubu inakuja na zawadi. Hiyo zawadi tunailenga kwa familia au vikundi tofauti tofauti, kwa watu ambao labda watataka kwenda matembezini, kwenye harusi, functions mbalimbali. Kwa hiyo mtu ambaye atatuletea watu watano, basi yeye kama wa sita tutampa nusu bei ya ticket ambayo itakuwa imewekwa kwa muda huo. Kwa hiyo ambaye ataleta watu watano au kama ni kikundi ambacho kitakuja na watu watano, basi yule wa sita ataweza kupata nusu bei ya ticket ambayo itakuwa imekuwepo kwa muda huo. Na hii yote ni kwa sababu ya tumeweka kwa ajili ya watu kupanga safari zao mapema na wajue kwamba wanasafiri lini. Kwa hiyo itawawezesha wao kulipia kidogo kidogo kwa kila safari watakao wanataka kwenda. Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante Grace. Sasa hiyo yote ni katika kuwawezesha wananchi waweze kuifaidi hii kampuni ya ndege Tanzania ambayo ni kampuni yetu wa Tanzania. Na mpango huu tunauweka ili kuwawezesha watu wote kama ambavyo tumesema kuweza kutumia huduma zetu. Sasa tunachokifanya hapa ni kwamba Bwana Edward amesema kwamba unatanguliza 50,000, labda unaweza kufanya booking nauli yake labda ni 300,000. Kwa hiyo ukitengeneza 50,000, sasa wewe utaendelea tuseme utaendelea kuweka ile kidogo kidogo mpaka unapomalizia yale malipo ya ile ticket. Lakini pia ile ticket kwa sababu inakuwa na muda fulani kwamba wewe umelipa, ndio inatakiwa kwamba uangalie kwamba ile pesa unayotakiwa kulipa ni kiasi gani na muda gani unatakiwa kusafiri. Na hapo sasa ndipo wewe unajipangilia kwamba nitalipa 50 ya kwanza, labda ya pili labda nitalipa 100,000 ama nitalipa namna gani kulingana na ule muda uliopangiwa wa ile ticket. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunasema ni kulipa kidogo kidogo, hatuwezi kupangia kwamba ulete 200,000, 100,000, hatuwezi. Ni wewe mwenyewe unafanya bajeti yako na unapanga safari yako, halafu unalipa kidogo kidogo kulingana na wewe mfuko wako unavyokuruhusu na kulingana kwamba unavyopata hayo mapato ambayo yanakuja kwako. Karibu. Vigezo na masharti yatazingatiwa kulingana na ile tiketi ambayo umeifanyia booking yako. Kwa maana ya kwamba tutaangalia kwamba ile tiketi yako uliyochukua na vigezo vinasemaje, kama kuna cha kurudishia utarudishiwa, lakini sio kwamba pesa yako itapotea. Kwa hiyo ni vigezo na masharti kuweza kuzingatiwa wakati mtu anaweka ile installment ya kwanza kwenye booking.
Ni kwamba unapobook tiketi yako kuna bei utaikuta, na ndio hiyo bei ambayo utalipa kulingana, utaweka kidogo kidogo ili uweze kufikia hayo malipo ya hiyo bei.
Labda kuchangia hapo kidogo, kwa sababu unajua wateja wengi wa Kibubu wanakata tiketi zao mapema, yani wanafanya booking zao mapema. Kwa hiyo kuna high chances ya kwamba watapata bei zile za chini, kwa sababu ndege inavyoendelea kujaa ndio bei zinavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo kwa sababu wateja wa Kibubu huwa wanafanya booking zao mapema, kwa hiyo katika zile installment anapoendelea kulipa na tayari amefanya booking yake mapema, anapata unafuu wa bei. Kwa hiyo pamoja na kwamba tu atalipa kwa installment, lakini kuna hali mazingira mazuri sana ya kuweza kupata zile bei za chini.
Karibu. Ni kwa tiketi ile moja.
Tiketi moja.
Alafu pia tukumbuke kwamba watu wana wanafunzi wako mashuleni, wengine kwa mfano tunakwenda India, kuna wagonjwa ambao ama watu wanapanga kwenda kufanya labda check-ups kule India na nini. Kwa hiyo kwa mpango huu wa Kibubu utaweza kuwasaidia ili mtu aweze kujipangilia. Kama ana mwanafunzi anarudi Disemba ama June, ni rahisi sana kuweza kubook na kuendelea kulipa kidogo kidogo ili aweze kufikisha ile nauli ya yule mwanafunzi, ama kama ni huyo mgonjwa, ama hata wafanyakazi kwenda likizo. Wanaweza kuweka nini? Kuweka kidogo kidogo ili iweze kuwasaidia wakati wa likizo waweze kusafiri kwa ndege.
Kwenye tiketi zetu ziko za bei tofauti tofauti. Kwa hivyo kila tiketi inakuwa na masharti na vigezo vyake kulingana na ile bei. Kwa mfano tiketi ya daraja la biashara vigezo vyake haviwezi kuwa sawa na tiketi ya daraja la uchumi. Yes, kwa hiyo vigezo vya masharti vitakuwa vile ambavyo vinatumika katika tiketi zetu za kawaida. Kwa mfano unapoghairisha safari kuna kiasi ambacho kunakatwa kulingana na ile tiketi ama ile daraja ambalo umenunua. Na kuna madaraja mengine ambayo ukiahirisha safari unarudishiwa kiasi chako chote. Kwa hivyo vigezo na masharti yatazingatiwa kulingana na lile daraja au ile klasi ambayo umenunua tiketi au umefanyia booking ya hiyo tiketi kwa Kibubu.
Basi kama hakuna maswali mengine, tunapenda kuwashukuru kwa kufika kwenu, na tunategemea kwamba hizi habari zitawafikia wananchi na wananchi pia wataweza kutumia huduma hizi kupitia huu mpango wa Kibubu. Asanteni sana kusikiliza.